Ngurumo vitu vingi vyote viloumbwa kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Kidogo sababu mwendo
Umetakaswa, upo na kundi, chunga kondoo. Umetakaswa, uko na kundi, chunga kondoo.
Kuhani mkuu, alama na ishara ya pendo, chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Wewe kuhani milele, umetakaswa, uko na kundi, chunga kondoo. Umetakaswa, uko na kundi, chunga kondoo. Baraka sisi utupatie, kuhani mkuu. Kwa wema uliongoze kundi, chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Ni wewe kuhani milele, umetakaswa, uko na kundi, chunga kondoo. Umetakaswa, uko na kundi, chunga kondoo. Kama anakuja kuhani, kuhani mkuu, alama na ishara ya Kristo, chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Wewe kuhani milele, umetakaswa, uko na kundi, chunga kondoo.
Na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tazama ilivyo njema na kupendeza wanakwaya wa jimbo zima kuwepo mahali hapa. Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na dunia na vitu vyote vilivyopo, akawaita malaika, akawauliza, mnaonaje? Malaika wakasema, kila kitu safi, umeumba kila kitu safi sana. Alafu malaika mmoja akanyosha mkono akasema, Mwenyezi Mungu, kimebaki sasa kitu kimoja. Mungu akamuuliza, ni kitu gani kilichobaki? Yule malaika akasema, kitu kilichobaki ni mziki. Yaani ukiweka sasa mziki, hii dunia itapendeza. Basi Mwenyezi Mungu akaweka mziki kwenye viumbe, kwenye ndege, akampa na binadamu kipaji cha kutengeneza nyimbo na kuziimba. Maana yake Kwamba kitu kimoja kilichobaki katika vitu vyote alivyoviumba, kitu kimoja kilibaki ni mziki, yani viumbe viimbe na kumsifu muumbaji wao. Basi mwanamziki mmoja mtaalamu sana, Johannes Sebastian Bach, mtunzi wa nyimbo, katika nyimbo zake zote alikuwa anaanza pale juu, anapotunga wimbo pale juu anaandika herufi JJ, manake Yesu ninakushukuru. Na mwisho wa nyimbo zake alikuwa anaandika herufi SDJ, SDG, manake Sola Dei Gloria. Sola Dei Gloria manake utukufu uwe kwako wewe Mwenyezi Mungu peke yako. Kumbe tupo hapa leo kumpa Mwenyezi Mungu shukrani, kumpa Mwenyezi Mungu utukufu. Hivyo basi katika tamasha hili la kwaya ambalo linafanyika kijimbo, napenda niwakaribishe wanakwaya wote mliowakilisha wenzenu katika dekania zote za jimbo letu. Nawakaribisha sana kwenye tamasha hili. Karibuni sana. Napenda niwakaribishe wadau wote mliofika kushiriki pamoja nasi katika tamasha hili. Karibuni sana. Napenda kuwakaribisha mapadre wote na vyombo vya habari wote mliopo hapa. Tunashukuru kwa kuja kushiriki pamoja nasi. Napenda kumkaribisha sana Mhashamu Telesphor Mkude, askofu wetu mstaafu, kwa kuja kushiriki nasi. Karibu sana baba. Napenda nimkaribishe sasa kwa namna ya pekee Baba Askofu Salutaris Libena, askofu wa Ifakara, kwa kuja kushiriki pamoja nasi, na ninakualika sasa utuongozee ibada hii ya misa takatifu na pia utupe mafundisho ikiwa wewe ni mtaalamu wa liturujia, utusaidie. Karibu sana baba.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Mungu, mwanao alipokuwa akipaa mbinguni, aliwaahidia mitume Roho Mtakatifu. Tunakuomba utujalie ili kama vile wao walivyopokea karama nyingi za mafundisho ya mbinguni, hali kadhalika utukirimie na sisi vipaji vya kiroho kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 23 hadi wa 28. Paulo akisha kukaa Antiokia siku kadhaa, aliondoka akapita kati ya nchi ya Galatia na Frigia, mji kwa mji, akiwathibitisha wanafunzi. Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa Iskandria, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Naye alijua ubatizo wa Yohani tu. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi, hata Prisila na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Na alipotaka kuvuka bahari aende mpaka Akaya, ndugu wakamuhimiza, wakawaandikia wale wanafunzi wamkaribishe. Naye alipofika akawasaidia sana wale aliokwisha kuamini kwa neema ya Mungu. Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo.
Neno la Bwana.
Mungu na tufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake, njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Mataifa na washangilie na waimbe kwa furaha, maana katika haki atawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani. Watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru. Mungu atubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 23 mpaka ya 28. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, Amin, amin nawaambia, mkimwona Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hayo nimesema nanyi kwa mithali, saa yaja ambayo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe awapenda kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Nalitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni, tena na uacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Neno la Bwana.
Ndugu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Mwashamu Baba Askofu Lazaro Msimbe, Mwashamu Baba Askofu Telesphore Mkude, waheshimiwa mapadre, watawa, waamini na wapendwa sana ndugu zangu waimbaji, tumwimbie Bwana. Sijasikia. Tumwimbie Bwana. Hiyo ndiyo salamu yetu sisi waimbaji. Awali yoyote tunamshukuru Mungu kutukutanisha siku ya leo. Ninamshukuru sana Mwashamu Askofu Msimbe kwa mwaliko alionipatia nije nishiriki nanyi katika tunaita nini? Kongamano tunaita tamasha hili la muziki. Hakika usingenialika ungekuwa umenidhulumu sana. Tunawashukuru sana waimbaji kwa kuitikia mwito wa askofu wenu na kutoka katika jimbo zima, dekania zote 8 za jimbo la Morogoro. Wote mpo hapa kumshukuru Mungu, kumwimbia Bwana katika roho na kweli. Tunaongozwa na misa ya Jumamosi ya juma la 6 la Pasaka, na hata masomo yake ni ya siku hiyo. Tutafakari kidogo masomo haya tuliyosikia hivi karibuni. Katika somo la kwanza tuko kitabu cha Matendo ya Mitume. Paulo yupo katika ziara zake, akipita huku na huku akihubiri neno la Mungu. Tujikumbushe nini kilichomfanya Paulo apate hamu Na bidii hivi ya kupita na huko na huko, akipata matatizo mengi, lakini daima alikuwa anainuka na kuendelea mbele. Tukumbuke Paulo alipata mafundisho yake na ujumbe wake pale alipokutana na Yesu. Yeye alikuwa wapi na alikuwa anakwenda wapi? Tujikumbushe tu kwamba Yesu kabla hajapaa mbinguni aliwakusanya wanafunzi wake kadiri ya Injili ya Luka, akajidhihirisha vizuri sana kwao, akawasaidia waweze kuelewa Injili, akawafunulia uwezo huo. Baadaye akawatuma. Tukichukua maneno ya Mtume Mathayo, basi enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Akawaambia hata namna ya kufanya, wabatizeni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wafundisheni, wahimizeni kushika mafundisho yangu. Halafu sentensi nzuri sana, na tazama niko nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Ahadi ya Kristo, yuko na wafuasi wake mpaka mwisho wa dahari. Bahati mbaya, kuna kikundi au kuna watu ambao hawalikuwa hawataki mafundisho haya na hawataki jina la huyo Kristo aliyowaambia hawa waende wakahubiri liwe linatajwa. Walianza uongozi Wayahudi wenyewe, ile kamati kuu kabisa chini ya kuhani mkuu, wakawakamata. Wakiwa walipokuwa wakamata mitume, anawaambia tunawaamuru msirudie tena kulitaja jina la mtu huyu. Manake nini? Jina la Yesu lisitajwe tena. Na walikuwa wakiwaadhibu, chapa viboko, funga, lakini daima walikuwa wanatoka na wanaendelea kulitaja jina hili. Na kwa ushujaa kabisa nasema, amueni wenyewe, tumfuate Mungu, tufuate mwanadamu. Maana yake walikiri kwamba Kristo ni Mungu kweli, na kwamba kwa vile wametumwa na Mungu lazima wao watii kitu hicho kwanza kabla ya kuwatii binadamu. Tunamtaja sasa Paulo, au kabla ya huyo wamekuja mashemasi wakaanza nao kuhubiri kwa bidii sana. Kamata shemasi Stefano pale wakamuua, na ile jumuiya ya Yerusalemu ikatawanyika. Lakini kila mahali walipokutana walitengeneza kanisa, jina la Yesu likaendelea kutangazwa. Ndipo tunapomkuta sasa Paulo, wakati huo akiwa bado Saulo, aliomba ruksa ili afanye nini? Aende akawakamate watu wote wanaohubiri jina la Yesu, awafunge na jina hili lipotee kabisa. Katika moja ya safari zake akielekea Damasko, ndipo alipokutana na Yesu huyo uso kwa uso. Akiangushwa chini na mwanga mkali, akapofushwa macho na akasikia sauti, Saulo, Saulo, kwa nini unaniudhi? Hana nguvu tena, ikabidi akiri tu, wewe ni nani Bwana? Akamwambia, mimi ni Yesu unayemuudhi. Paulo akajua kumbe ukiwaudhi wa Kristo unamuudhi Yesu mwenyewe. Ukiwanyanyasa wa Kristo, wafuasi wake, unamnyanyasa Kristo mwenyewe. Hakuwa na cha kujibu, nifanye nini Bwana? Ndipo sasa katika mkutano huo, makutano haya, akapata ufunuo ule ambao hakuupata kupitia mwanadamu, ni moja kwa moja kwa Yesu mwenyewe.
Toka pale sasa akaamua sasa au akaanza sasa aende akawahubirie watu kuhusu jina hili. Na sura ya 10 tunaambiwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Roho Mtakatifu anawaambia, nitengeeni Paulo na Barnaba kwa utume niliyowaitia. Kumbe alishakuwa chombo kiteule cha Mungu. Mungu alishamwita aje afanye kazi hii ya kuhubiri, kutangaza na kupeleka jina la Yesu mpaka mwisho wa dunia. Na ndipo sasa Paulo alianza safari. Kwanza na Barnaba, safari ya kwanza, baadaye safari mbili zingine akiwachukua watu mbalimbali. Lakini lengo ni nini? Kwenda kumhubiri Kristo huyo bila aibu, bila wasiwasi, bila hofu. Kama mtume, sikiliza alichosema Yesu, niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Kristo, sijasikia Kristo, haleluya. Haya basi, akaanza sasa kupita huku na huko, na leo tumesikia sura ya 18 ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Akiisha kukaa Antiokia siku kadha wa kadha, anaondoka, anapita Galatia, Frigia, mji kwa mji, kwenda kufanya nini? Kwanza kule ni sehemu zile ambako kulishakuwa na makanisa au pengine mwenyewe alianzisha makanisa. Alikuwa akipita kuwaimarisha wale ambao tayari walishapokea jina la Yesu na kupokea imani katika Yesu Kristo. Alikuwa akiwawekea viongozi, wazee wa kanisa kwa kuwawekea mikono, na hili ndiyo kundi ambalo baadaye tunaliita sasa mapadri, walinzi na watunzaji wa makanisa hayo. Alikuwa akiendelea kuwaimarisha na kuwafundisha mambo mengine mbalimbali. Leo kwa namna ya pekee anatajwa huyo Apolo, wanatajwa pia na Priscilla na Akila. Hao wote ni watu ambao walitokea kupenda imani hiyo. Walikuwa wamesikia tu habari ya ubatizo wa Yohane, wakawafundisha vizuri, na hao nao wakatumwa au wakaachwa waende huko na huko wakilipeleka neno lile sehemu zile ambazo ilikuwa bado halijawahi kusikiwa. Ndiyo utume wa Paulo, ndiyo utume wa hawa Apolo, Akila na Priscilla, ndiyo utume wa wabatizwa wote. Kwa ubatizo wetu sisi tumefanywa wamisionari, tumebatizwa na tumetumwa. Tumetumwa kufanya nini? Kwenda kupeleka Injili ya Kristo, habari njema ya Kristo, kwamba ni Bwana na ni kupitia yeye wokovu unapatikana. Twende wapi? Kila mahali. Huo ndio ujumbe wetu. Leo tumekutanika waimbaji kutoka sehemu mbalimbali ya jimbo la Morogoro. Kauli yetu ni moja, tumwimbie Bwana. Sisi tumeitwa, sisi tumechaguliwa. Katika ile hali ya ubatizo wetu na kutumwa kuhubiri, sisi tumeongezewa au tumepewa kitu kingine. Tutahubiri kwa sauti ya kuimba. Hubirini kwa sauti ya kuimba. Mungu ametupa kipaji, na vipaji vile ambavyo ni vipaji kutokana na Roho Mtakatifu ambaye tumempokea, na vipaji hivi ambavyo tumevipokea si mali yangu, si mali yako, ni mali ya kanisa. Sisi sote tunatengeneza mwili wa fumbo wa Kristo, kila mtu kiungo fulani, na tunaishi kwa kukamilishana. Kama kwaya zikikamilika sauti nne, pale tunaona kwaya imekamilika vizuri zaidi. Kadhalika na sisi wote, kila mtu akitumia vizuri kipaji chake, hakika Tutaliimarisha zaidi kanisa ambalo ni mwili wa fumbo la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tumeitwa hapa jimboni na mchungaji mkuu wa jimbo. Amekuja kusudi afanye nini? Atuone tulivyo. Inawezekana. Lakini amewaita ili awatume. Mwende mkahubiri kwa sauti ya kuimba. Mwende mpeleke neno hili na ujumbe huu kila mahali katika jimbo la Morogoro. Mwende mkaliishi neno hili, kwa sababu haitoshi maneno tu, ila maneno haya yanapowekwa katika matendo, mkihubiri, huko mnatenda wenyewe yale mnayosema kwa vinywa vyenu, hakika ujumbe wenu utasikika na Morogoro itabadilika. Amekuja awahimize muwe watu wa kupenda sakramenti. Hatutaki muimbe nyimbo nzuri lakini pita tu unampisha mwenzako akakomunike, wewe uko hapa. Anataka mpeleke neno hili na wenyewe mkiwa vielelezo vya kushika neno hili. Hataki mwende huko mkaseme bila mimi leo kwaya haiimbi. Bila sisi sauti ya kwanza, a. Bila mimi mpiga ngoma, a. Bila mimi organisti, a. Ni vipaji tulivyopokea kwa Mungu kupitia Roho Mtakatifu ambavyo kwa wenyewe vina maana ya kuleta ukamilifu na uimara zaidi katika kanisa lake. Katika somo la Injili Yesu anasema nini? Akawaambia wanafunzi wake, amin amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote kwa jina langu atawapeni. Ninyi mtakuomba nini? Sijui, na wala mimi siwafundishi muombe nini. Tukumbuke tu ahadi ile ambayo Kristo ameshaitoa kwamba nipo pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Ile aliyompa Petro, wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu, juu ya imani hii ambayo umeikiri, nitaijenga kanisa langu. Ndio sisi wa kuchukua imani hii ambayo Petro aliikiri kwa niaba yetu na kuipeleka Morogoro nzima na dunia nzima, ili watu wote wamjue Mungu, wampende, wamtumikie na wapate wokovu. Ndio lengo la kuzaliwa kwetu, ndio lengo la Mungu kutuumba, ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tupate kukaa naye milele. Ndio wokovu wenyewe. Sisi tumechaguliwa kwenda kupeleka maneno haya wokovu. Nyimbo zetu ni mahubiri, nyimbo zetu ni sala. Kwa hiyo tuimbe kwa imani, tusali kwa imani, tukimwamini huyo ambaye ametutuma, na hasa daima tukijikumbuka sisi ni akina nani. Na kama kuna ugumu wowote, ombeni lolote tawapeni. Na kama kuna ugumu wowote, mimi nipo nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Bado mna wasiwasi waimbaji? Bado mna wasiwasi waimbaji? Kweli tutabadilika? Ndoa tutafunga? Mbona sauti zimepungua jamani? Tutaacha uchumba sugu? Haya, tuwe mbele katika kutangaza neno hili, alafu Mungu atatubariki sana. Kristo, tusimame tupeleke maombi yetu. Ndugu zangu, vyote tulivyo navyo tumevipata kwa
Tunakushukuru kwa sababu umetuumba, e Bwana. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai uliotujalia, e Bwana. Upokee shukrani yetu kwa sababu twaweza kukupenda na kukutumikia, e Bwana. Tunasema asante kwa kutupa mahitaji yetu ya lazima, e Bwana. Upokee shukrani yetu kwa sababu Kristo ametukomboa katika utumwa wa shetani, e Bwana. Tunakushukuru kwa sababu umetupa amani na uelewano, e Bwana. Tunakushukuru kwa kutupa marafiki, ndugu, jamaa wa kuwa pamoja katika njia ya kuja kwako, e Bwana.
Tunakushukuru kwa kuwa umetukutanisha waimbaji wote ili tukutukuze, e Bwana. E Muumbaji, mfadhili wetu mkuu, tupo mikononi mwako. Twakupenda, twakushukuru, twataka kukutumikia siku zote. Utupe neema ya kukaa kwako milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakusihi uvitakase vipaji hivi, uipokee na kafara hii ya kiroho, na utufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Kwa maana kwa kuyaharibu mambo yale ya zamani, yote yaliyokuwa yameanguka yalifanywa upya, nasi tukarudishiwa ukamilifu wa uzima katika Kristo. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako, wakisema bila mwisho.
E Bwana, kweli umtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu Lazarus Msimbe, na mtumishi wako nisiyestahili askofu wetu sasa Libena, na pamoja maaskofu wote, maklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Naye rohoni mwako. Mpeane amani.
Hakuna zilizotupu kwa ajili ya kuongeza
Na kondoo.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Tumsifu. Chakula kinachoiburudisha roho yangu. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Unishibishe chakula cha uzima, kinywaji safi cha roho. Unishibishe chakula cha uzima, kinywaji safi cha roho. Damu yako ni kinywaji kinachoiburudisha roho yangu. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Chakula cha uzima, kinywaji safi cha roho. Unishibishe chakula cha uzima, kinywaji safi cha roho. Kwa mwili na damu yako Yesu tunapata uzima tele. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Unishibishe chakula cha uzima, kinywaji safi cha roho. Chakula cha uzima, kinywaji safi cha roho.
Pokea mapaji ya fumbo hili takatifu, tunakusihi kwa unyenyekevu, ili yale ambayo mwanao alituagiza tuyafanye kwa ukumbusho wake yatufae na kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tukiwa wenye furaha, wenye afya, wenye mashangilio, nyuso zenye tabasamu. Baada ya awamu ya kwanza ya ibada ya misa takatifu, tutachukua nafasi kama dakika zisizozidi 10 kwa mapadi kwenda kubadilisha nguo na maaskofu na watumishi hapa. Sisi wengine tubakie kama tulivyo hapa hapa. Maaskofu na mapadi na watumishi watarudi hapa kwa mavazi mengine ambayo si ya misa. Tukio linalofuata tutaendelea ratiba ya tamasha lenyewe. Basi shukrani nyingi tutatolewa baadaye. Mimi niwashukuru nyote na kuwapongeza kwa hii awamu ya kwanza. Nimkaribishe Baba Askofu aweze kumaliza ibada takatifu ya misa, baadaye tuendelee na tamasha lenyewe.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe
Sasa na milele.
tangu sasa na hata milele. Tangu sasa na
Hata milele.
aliyezifanya mbingu na dunia. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani mkimtukuza Bwana kwa maisha yenu. Haleluya.